Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala man istafa sayyidina wa nabiyyana Muhammad, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Waja wa Mwenyezi Mungu, kwanza nianze kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Ninyi vipenzi vya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, laqad asbagha Allahu subhanahu wa ta'ala alaina ni'mata dhahiratan wa batina, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa upendo wake kwetu sisi amekwisha zitosheleza kwetu sisi neema zile ambazo tunazoziona kwa macho yetu na zile zisizoonekana kwa macho yetu. Wa min ajalli ni'ami ba'da al-islami, na miongoni mwa neema zilizokuwa kubwa baada ya Uislamu, ala wa hiya ni'matu sihhatu wal afiya. Eleweni ya kwamba neema hizo ni neema ya uzima na neema ya afya. Wassalamatu min kulli ma yukaddiru al-aisha, na kusalimika kwa kila kinachochafua maisha ya binadamu, min al-alami wal asqami wal ahzani, kama magonjwa na maumivu na huzuni. Eninyi vipenzi vyangu, inna rizqa biduni afiyatin la yusawi shay'an walau kathura, hakika ya riziki bila kuambatana na afya njema katika miili yetu haina thamani, hata kama riziki hiyo itakuwa ni kubwa kiasi gani. Wa kullu shay'in biduni afiyatin la yusawi shay'an walau sharafa, na kila kitu bila ya afya njema hakiwezi kupata thamani, hata kama kitu hicho kitabeba heshima kubwa. Lianna miftaha naimi huwa alafiyati, kwa sababu ufunguo wa neema zote kwanza ni afya njema. Wa babu tayyibati huwa alafiyati, na mlango wa mambo mazuri mazuri yaliyokuwa ya kheri ni afya njema. Wa kanza saadati hiya alafiyati, na hazina ya furaha ni afya njema. Wa man ruziqa alafiyata, yule ambaye Allah atakaye mruzuku afya njema, faqad hadha nafaisa al-arzaqi kulliha, huyo mtu atakuwa amekumbatia na amekusanya thamani ya riziki zote duniani. Waja wa Mwenyezi Mungu, kiongozi Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alikuwa ni kiongozi anapenda kuwinda, na baada ya kuwinda alikuwa anawakusanya Waislamu wachangie naye. Daa al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi arabiyan ila maidatihi. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi siku moja alimualika bedui wachangie naye chakula. Hakumdharau Kwa sababu amevaa nguo zilizochanika, na wala hakumdharau kwa sababu anatoa harufu mbaya mdomoni, na wala hakumdharau kwa sababu alikuwa ni mchafu, bali alimwalika akamwambia, njoo tuchangie wote chakula. Faqala lahu al-a'rabiyu, yule bedui akamwambia, inni saimun, hakika mimi nimefunga saumu za sunna. Qala lahu al-Hajjaju muraghiban innahu ta'amun tayyibun ladhidhun, akamwambia kwa kumvutia, njoo tuchangie sunna, utafunga siku nyingine. Chakula hiki ni kitamu, ni kizuri, nimekitayarisha kwa ajili yako. Faqala al-arabiyu, yule bedui akamwambia, wallahi wallahi, ninaapa kwa jina la Allah aliyeniumba, ma tayyabahu khubazuka, chakula hicho hawakuweza kukipika kwa uzuri hao waoka mikate wako, hawakuweza kukipika chakula kikawa kizuri, wala tabahuka, wala wapishi wako, walakin tayyabatuhu alafia, kama umekihonja ukakisikia chakula chako ni kizuri, kimependezeshwa na kupewa utamu na afya iliyokuwa njema. Wallahi, qala almutanabbi, Mutanabbi amesikika akisema, waman yakudha famin murin marid yajid murran bihi almaa zulala, na yule ambaye kinywa chake kitakuwa kinahisi uchungu, na yule ambaye amepatwa na homa, malaria, typhoid, kinywa chake kinakuwa na uchungu, mpe maji yaliyokuwa mazuri. Kila mpita njia anaomba maji, anasema maji mazuri, anayasifu maji, lakini mgonjwa atakwambia maji ulionipa ni machungu. Enyi vipenzi vyangu, leo tupo hapa tumefunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja wetu ana uwezo wa kujifungia chumbani mwake, akatengeneza chai, mikate na mayai akala. Lakini sote tunamuogopa Allah, tunafata maamrisho yake Allah. Mtu mzima alikuwa na miguvu, alikuwa na uwezo, anatembea, ananunua chakula, anajitwisha mzigo, anapeleka nyumbani. Allah amemnyima afya njema, anaishi maisha ya kuinama kama mtu anayemsujudia Mwenyezi Mungu. Ya Allah, ya Allah. Hadith iko kwa Imam Bukhari kwenye kitabu cha Adabul Mufrad, na ni moja ya hadithi zilizopokelewa na Salamatu ibn Abdillah radhiyallahu anhu, qala sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule atakayeamka asubuhi miongoni mwenu anayo amani ndani ya familia yake, muafa fi jasadihi, ana afya njema katika kiwiliwili chake. Indahu taamun yaumihi, indahu taamu yaumihi, anacho chakula angalau siku moja. Fakaannama hizat lahu dunya, atakuwa kama kwamba amekusanya dunia nzima, atakuwa kama kwamba amekusanya dunia nzima. Fa aina nahnu ya maashira al-ahbab, enyi jopo la vipenzi, abiria wa Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Fa aina nahnu min itirafi bi ni'matillahi, tupo wapi sisi kuzitambua na kuzikubali neema za Mwenyezi Mungu? Wa aina nahnu min maqami shukri alladhi amara bihi rabbuna jalla wa ala, na tupo wapi sisi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu? Tupo hapa tunasali, tumemsikiliza shekhe, tumemuona shekhe. Kabla ya shekhe kuwepo hapa alikuwa anagomba na ndugu zake, dada zake, mama zake, anawaamrisha mema, nendeni mkasali, nendeni mkasali. Ndiyo neema mumepata hiyo ya kuja hapa, na baada ya sala njoni kaeni nje. Yule atakayeruzukiwa riziki atapewa, lakini nendeni mkasali, nendeni mkasali. Haya amewaambia wenye afya, na shekhe ana afya, na mie mnayenisikiliza nina afya, na nyie muna afya. Vipi tutamshukuru Mwenyezi Mungu? Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidanakum, na kumbukeni alipotangaza Mola wenu Allah, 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 la in shakartum, mukinishukuru, mukisema alhamdulillah, alhamdulillah. Muhimbili kuna wagonjwa hawakudiriki swala ya Ijumaa, Muhimbili kuna wagonjwa hawakufunga Ramadhani. Hapa Amana kuna wagonjwa wa kufunga Ramadhani. Mimi nimefunga Ramadhani, yule amefunga Ramadhani, ninapata futari ya kutosha na nimediriki sala ya Ijumaa. La in shakartum, mukisema alhamdulillah kwa neema ya afya, la azidanakum, nitakuzidishieni, nitakuzidishieni. Allah anatuahidi kuzidisha neema na riziki. Wala in kafartum, lakini mtakapofanya kiburi mkashindwa kunishukuru, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali. Ibrahim ala ayuha alahbab, falafiyatu la yaadiluha shay'un abadan, afya haina kitu chochote unaweza ukakilinganisha na afya. Fabil afiyati ahna libasin yalbasuhu linsanu, na afya ni kivazi kizuri mno anachokivaa mwanadamu. Wa bil afiyati ahda naumihi yanamuha linsanu, na kwa afya ndiyo usingizi mzuri mnono anaoulala Muislamu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuulizeni, ni chakula gani kitamu mtakila bila afya? Wa kaifa tasumu Ramadhana duna al-afia, na wewe utafungaje Ramadhani bila ya afya? Wa kaifa satara alhayata bialwaniha at-tabi'iyati duna al-afiyati, vipi utauona ulimwengu asili yake uzuri wake bila kuwa na afya iliyokuwa njema? Tadhakar, kumbuka, endama yahdhuru aqluka, pale ambapo unapata magonjwa akili yako inatoka, na wakati mwingine akili yako inarudi, huwezi ukatofautisha saa, muda wala masiku. Naam, anasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'u haulai da'awat, Mtume hakupata kuacha kuomba hizi dua anapoamka mchana, akilala usingizi wa kailula, au anapoamka asubuhi kwenda kuswali alfajiri. Allahumma, Mola wangu, inni as'aluka alafiyata fi dunya wal akhirah, hakika mimi ninakuomba nipe afya njema duniani na akhera. Tafuteni hadithi hii katika Takhriju Mishkati al-Masabih ya Ibn Hajar al-Asqalani. Vipenzi vyangu, kijana mmoja alitoka na rafiki yake, wakatembea, akawaona magorofa, magari ya kifahari, akamwambia tulikuwa wapi sisi wakati riziki hizi zinagawiwa? Rafiki yake akamwambia tulia, nisindikize na mtu nataka kumuona. Wakenda hospitali, akawakuta wagonjwa wanalia, Mtu ana mapere mwilini mwake, ukubwa wa pere wa mapere utasema ni maepo amebandikwa, anajikuna kwa muwasho, usaha unatoka. Mtu ameishiwa, kitoto kidogo kimezaliwa jana jana, madaktari wanakipima kina magonjwa ya sukari, choma sindano ya insulini. Akamwambia, ndugu yangu, tulikuwa wapi wakati hawa walipewa haya magonjwa? Tulikuwa wapi wakati hawa walipewa haya magonjwa? Allahumma a'izza al-islam wal muslimin wansur al-muslimina fi jami'i anha'i al-alam ya arhamar rahimin. Allahumma ishfi amradana, Allahumma ishfi amradana ya akramal akramin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnati masihid dajjal.